Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Hapo kwa fresh popote pale unapoendelea kusikiliza na kutazama Longa TV Online. It's your boy Tris Trayson. Leo imekuwa blessed sana kuwa na moja kati ya watu ambao binafsi mimi namfahamu, lakini sijui kama wewe unamfahamu sana kihivyo. Huyu jamaa ni mdogo wake na dada yetu Amber Rutty. Hapo utafahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Cha msingi cha kufanya kwenda kusubscribe, kushare bila kusahau kucomment Longa TV ukapata kwa mtu wa kwanza kabisa kwa nyaka na matokeo yote ambayo tunakuwa tunatupia mle ndani. Shida changu wa nguvu kabisa Chacha Lito, enjoy hapa hii. Bwana brother, mambo vipi?
Eh bwana, fresh ndugu yangu.
Uko fresh eh?
Niko poa kabisa.
Oya, ni aje?
Fresh bro.
Sema sana.
Fresh.
Bwana brother, mimi nakufahamu kama Pinocchio, si ndio?
Yeah.
Pinocchio, hii jina ina maana gani kwanza? Maana da mbona kama
Pinocchio ni jina fulani hivi la katuni ambayo nilikuwa naipenda tangia mdogo. Ndio maana nikaamua hata na mimi mwenyewe nijiite Pinocchio.
Okay, Pinocchio. Wewe ni mdogo wake na Amber Rutty, si ndio? Tuthibitishie kwamba ndio au hapana kabla tujaendelea.
Ni ndio kabisa.
Wa damu kabisa.
Damu kabisa.
Kwenye familia mko wangapi?
Ukiupande wa mama tuko watatu. Yaani tuko watatu, yeye wa kwanza, alafu mimi na mwingine anafuata. Eh.
Wewe ni wa pili kati ya watatu kwa upande wa Okay.
Wa pili ndio.
Dada amekuwa na amejipatia umaarufu kupitia engo yake, naweza kusema hivyo. Kila mtu anasema Mungu akitaka kukuandikia, Mungu akitaka kukupa kuandikia barua. Kwa alimpa umaarufu kwa njia yake. Njia ambayo dada alipatia umaarufu mpaka sasa hivi hapa alipo. Kama familia au kama wewe mdogo wake, unaona ilikuwa ni sahihi yani hivyo. Yani kwamba unaona ni njia ambayo ilikuwa ni njema alopitia mpaka umaarufu tukamfahamu Amber Rutty.
Kwa umaarufu wake yeye, mimi kwangu mimi na upiga X.
Unaupiga X kwa sababu gani?
Na upiga X kwa sababu mambo anayofanya sawa yanaweka picha mbaya katika jamii au yanamjengea jina baya. Kwa hiyo mimi napiga X umaarufu wake kwa kutafuta kwa njia anayotaka yeye.
Kwa katika umaarufu wa Amber Rutty toka tumeanza kumfahamu kwa kweli hakuna kitu positive ambacho cha kufanyaga Amber Rutty ambaye ni dada yako. Zungumzia umaarufu, kwenye umaarufu wake hakuna kitu positive ambacho alisha kukifanya kama mdogo wake kwa Philip Paul kwamba hapa dada kweli kafanya kitu cha maana kidogo.
Kwangu mimi naweza nikasema kwangu mimi hakuna hata moja ambalo mimi namsupport. Umeona, namsupport kwa sababu kila anachokifanya mimi kinanitia yani kinaniweka sehemu mbaya kwangu mimi yani, umeona? Kwa sababu anachokifanya kwake yeye kiko sawa, kwangu mimi napewa lawama. Umeona? Watu wananizunguka lawama kibao. Hivyo yani.
Ushakuta kitu na kitu kibaya kutokana na issue za dadako Amber Rutty?
Yani vitu vibaya vipo vingi, sawa, vitu kwa sababu wanavyomtenga yeye wengine na mimi pia wananitenga kwa sababu wanaona ndo hawa ndo wale wale. Umeona? Hawa ndo wale wale. Kwa hiyo unapopita sehemu utasikia tu dadake yule anafanya mambo ya hivi sijui hivi, umeona? Kwa hiyo kama mimi najisikia vibaya hivyo.
Kuna baadhi ya clip ambazo zinasambaa ukigombana na Amber Rutty mwenyewe pamoja na mtu wake, boyfriend wake, lakini pia kuna nyingine ambazo zinasambaa Amber Rutty akikuataki wewe kwamba wewe unataka nilale na wewe. Hii iko ina maana gani? Na kuna ugomvi wote mkubwa kati yako wewe na dadako?
Sasa naweza nikaongea kitu kimoja ambacho watu hawakijui kwa dadangu ule Amba, kwa sababu mimi mwenyewe pia kwa sababu sijaambiwa, nimeona kwa macho yangu naongea ile swala. Umeona? Naweza nikasema dadangu mimi ana cheti cha mental. Yani ana cheti cha mental.
Ana cheti cha
Yani kidogo hamna. Umeona? Na kama cheti sema, alafu ningejua ningekuja nacho.
hicho cheti alikipatia wapi bro?
Sema nitafanya juhudi nioneshe kwa njia ya namna moja ama nyingine. Yani nitafanya juhudi yote nikionyeshe, nikithibitishe. Umeona? Ila ana cheti na cha mental, na mimi wakati natoka kule Tanga nimekuja nacho, kipo kwangu. Kwa hiyo nitakionyesha, ila napenda kusema kwamba yule ni mgonjwa wa akili. Mimi mara ya mwisho nakumbuka juzi nimepewa kesi, amempiga mjamzito ujue.
Umempiga mjamzito maeneo gani?
Ana kesi, amepiga mjamzito Magomeni huko. Kwa hiyo mjamzito mimi namhudumia mimi kama mimi, kwa sababu kesi imeniangukia mimi. Yeye amekimbia. Apigiwa simu anamtolea mbovu, anatoa mbovu, anatolea mbovu madokta, umeona. Kwa hiyo swala la ujauzito nahudumia mimi. Hivyo yeye yule pale akili zake ziko bado, yani bado kabisa. Uwezo wewe ukaongea kwamba kaka yangu yule, mdogo wangu sijui ananifuatilia, oh sijui anataka kulala na mimi, nitamuoa. Wewe umeona wapi dada mtu anaongea kwa ndugu yake hivyo? Umeona? Kwa hiyo mimi sishangai kwa sababu tayari kicheti cha mental kipo.
Na nitatosha ili wote. Umeona? Sema leo tumeongea ghafla, nimekuja, lakini siku nyingine nitaonesha hadharani.
Huo chizi Amber Rutty alizaliwa nao ama ulikuja ilikuwaje?
Da, mimi nafikiri karogwa kwa sababu yule hakuzaliwa vile. Kwa sababu yule alizaliwa tu na akili zake. Sema sometime ndo kama hivyo mwenezi mchanga anapagawa, anapagawa. Umeona? Tanga kule pia alishamchoma mtu kisu.
Wacha wewe.
Tanga alishamchoma mtu kisu, kuna kesi kule. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba naomba yani hata baadhi ya wasanii watu ambaye wanamshambulia Amber. Umeona? Yaani ambao wanamshambulia dada yangu Amber, awachane naye. Yule mtu ni chizi, tena ni mtu mmoja hatari sana. Umeona? Mtu mmoja hatari sana hivyo yani bro.
Kuhusiana na mtu wake, boyfriend wake. Mmekuwa mnaonekana mko sawa, yani ni vitu tofauti kabisa. Unaona anampoteza ama labda yeye kapo yao ndo wewe uikubali, inakuwaje hapo?
Sasa hilo swala ndilo ambalo mimi ndo naligombania kila siku, kwa sababu mimi kama mimi, wanafamilia wote wananiangalia mimi, kwa sababu familia yetu sisi ni ndogo, lakini yote inaniangalia mimi, inaniangalia mimi. Kwa hiyo swala hili hapa hili unalolongelea, familia yetu yote sisi, yule jamaa sisi hatumtambui. Umeona? Sisi wote tumekaa tumemuonya, bwana achana huyo, huyo bado mtoto, David ni mtoto. Umeona? Bado mtoto. Tena mtoto tu mdogo wa kuchezea tu vitu mpaka vitu vya kitoto. Kwa hiyo mimi si, yani kwamba yani sioni kitu chochote anapata anamfundisha dadangu cha wema, cha kumpa majina mazuri, umeona, maarufu mzuri. Kwa hiyo mimi naona tu anampoteza dadangu. Kwa hiyo hicho ndio ambacho ndio anagombania mimi. Umeona? Yani ndio hivyo yani. Sitaki awe naye yani, sitaki kabisa, sitaki kabisa.
Mara kwanza zilisambaga video za Amber Rutty, lakini sema round siku kama 4 za wiki nafikiri sasa hivi zikasambaa nyingine video za dada. Kama familia ikitokea mmeziona zile video waga mnachukulia hili jambo?
Sasa naweza nikasema kwamba ni kweli zilisambaa, nikaona mara kwanza, umeona, niliumia, na ndio maana naweza nikasema kwamba niliamua mpaka nikawaona sehemu nikapigana nao, nikawatia adabu, kwa sababu mimi nilikuwa na hasira sana. Umeona hii video kweli ilivuja, lakini sasa kiukweli yani Amber kama Amber anatufanyia sio kitu kizuri yani atuhurumie familia yake, yani tunampambania yeye, yani atuangalie familia yake, tunaumia, tunaaibika. Umeona, tunaaibika. Umeona, mimi mwenyewe na vitu vangu kibao vya kufanya, umeona, vya maana, umeona, na watu kibao nime nashare nao ma biashara, ma vitu kibao, lakini sasa sometimes mimi siwezi kufanya kitu moja kwa moja. Tayari mimi na jina baya, umeona? Umeona, na licha ya biashara na kazi zangu tu pia nyingine nyingine za hapa na pale media yani, lakini sasa najikuta ananichanganya, ninashindwa kufanya mambo yangu, yani nikafunguka moja kwa moja, kwa sababu naweza nikapata jina afu nikapata jina jingine, huyu dada yake fulani, dada yake yule, umeona, mimi siwezagi hivyo yani naumia yani da se.
Yeye pamoja na Davil hizo video zilipotoka walisema kwamba si wao ambao wanahusika nazo. Wewe unaamini hicho kwamba si wenyewe waliohusika na hizo video kuzisambaza?
Unajua
Ushatuambia kwamba ni mental kidogo, akili haiko sawa.
akili iko sawa, hiyo ni kweli. Sasa mimi naweza nikasema hili swala hii kweli unavyosema kwamba zimesambaa video, lakini mimi mwenyewe mara kwanza nimeona sawa, dadangu nimeona tu vizuri video zake, lakini sasa kwamba hii pia ya pili pia nimeangalia kwa makini, naweza nikasema ile ya pili ni ya zamani, kwa sababu nimeangalia kwa makini nimekuta miili yao ile bado ya kizamani, bado ya kizamani, umeona, bado yani changa changa, sio?
Ilia bado ni ya kizamani.
Alafu na nimeangalia tattoo za yule bwana mdogo mtoto yule, lakini sio mume, mtoto yule Davili, mwenyewe mta mume, mimi namta mtoto, umeona?
Davil,
Nimeangalia mikononi ana tattoo. Ni kweli hii ya sasa hizi ya muda, umeona? Kwa hiyo inawezekana labda kama huyo aliokota simu pia ameposti kwa zidi kuwatia majina mabaya, umeona? Hivyo lakini sema nataka kusema dada yangu ndo aone kwamba mimi baba kaka yake nampambania yeye, kwa maana nishamuongelea, nishamkanya, yule sio mtu mzuri. Matatizo kama hayo yanatokezea ndo akumbuke kaka yake nafanya nini juu yake. Umeona? Mimi naumia. Wewe muulize huyu mwenzangu, naumia. Yaani ananilostisha mambo yangu yani.
ukiwa kama kaka, ukiwa kama mdogo mtu, unajifiri vipi unapokuwa unaona vitu vya ndani vya sister yako? Inakuwaje?
Na umeniambia umeangalia, si ndio? Inakuwa inakukata kivipi? Yaani inakukataje bro? Unakuwa unajifeel vipi?
Da, yani unajua bwana, basi tu, yani da. Yani nashindwa hata kuelezea, lakini da sister anachokifanya bwana. Ya, yani mimi sielewi yani. Da.
Kwa nini sio ukisikia kwamba jamani sister nani Ruti kafanya hivi, usiona unakatia juu hata usiangalie, lakini kinachokusukuma kana kuangalia dada kafanya nini na ushaambiwa kwamba kasambaza tena video mbovu ni nini? Yaani unaona unapenda kuangalia mzee.
Hapana, unajua nafanya juhudi ya kuangalia kwa sababu sometime nataka uthibitisho kujua hii imetoka kweli. Umeona? Juzi juzi ambayo hii ilitoka juzi. Wewe huwezi amini, nilizimia.
Acha.
Nilizimia. Wewe muulize huyo, sikutoka nje siku ngapi? Siku mbili sikutoka nje. Aibu, aibu, nashindwa kuelewa. Sema ndio hivyo tu.
Kama familia mnajua kabisa kwamba dada Amber Rutty ana tatizo hilo la uchizi na cheti kipo, mmefanya juhudi gani? Kwa nini msimkamate na mkampeleka huko kuna kuhusika?
Unajua juzi hapa nilifanya juhudi fulani hivi ya kwenda kutafuta eneo nalokaa. Nilikwenda nimeonyesha mpaka nyumba nakaa na
Maana kwamba hata wenyewe pia hujui dada anakaa wapi sasa.
nilikuwa sijui. Kwa hiyo wakati mimi naelekezwa nimefika ile nyumba naambiwa hawa wameondoka jana tu. Yaani wamehama jana tu. Umeona? Basi nikajaribu kuulizia, sema wale wenyewe kumbe hawakusema pale kama wanahamia wapi. Yaani watu wasilisili yani. Yaani kina amba, yani ndio hivyo akili zao zinatosha yenye mento. Kwa hiyo ndio hivyo yani hatukupata taarifa hiyo. Alafu cha pili kwamba hiyo swala lako unalolongelea, nimekaa na familia hasa hii ya mara pili, video iliyotoka mara pili. Tumeongea tu vizuri, nimeongea nao na video tumeangalia kwamba ni kweli kama ninavyosema hii video ni ya zamani kwa sababu ni mili yao na tattoo ndio hivyo. Sema kitu ambacho tulichokipanga, mimi nimeongea na familia yangu kwa sababu pale hapa Morogoro na kiwanja ndio juzi nilikuwa na wakati juzi tunaongea kwenye simu nilikwambia niko Morogoro. Nilikuwa namjengea nyumba pale Morogoro, kuna nyumba pale namjengea pale na kiwanja namjengea.
Unamjengea sister.
Namjengea sister. Nataka nikae kwa utulivu nimpange. Yaani kama shida, yani shida yake nataka nijue shida gani. Kama nyumba nilikule nimpatie aishi nayo, biashara mimi nimfungulie. Yaani shida mimi shida yangu achane na David. Basi yani ndio full stop yangu yani. Full stop yani.
Labda unataka nani Amber Rutty awe na mwanaume wa namna gani ambao unawishi dada yako awepo yani ammiliki. Unataka mwanaume wa namna gani?
Sister, kiupande wangu mimi sawa, haya masuala naongea kila siku kwamba nataka awe katika mstari wa kuitwa msanii bora. Umeona? Na msanii bora anakujaje? Kwamba kila unachokifanya na kila mtu ambaye anakusimamia wako makini, yani hamna stress, hamna longolongo. Umeona? Mimi nataka achane na David. Wapo wasanii wengi, umeona, wapo wasanii wengi wana majina tu mazuri, wanaongea tu na watu vizuri, wanafanya mambo yao tu mazuri. Kwa hiyo anaweza kupata mume akakaa vizuri. Wangapi bwana wanapata waume, wasanii waume wanafanya vizuri kwenye mitandao, eh? Mimi nashindwa hata kumuelezea David.
Okay, kitu gani ambacho unakikumbuka kwa dada kabla ya mambo hajaanza kutokea na hajaanza kuwa maarufu, labda alikuwaje huko nyuma? Kitu gani ambacho unakimisi kwa Amber Rutty kipindi cha nyuma sana, kati labda mnakuwa vitu kama hivyo?
Naweza nikasema kwamba dadangu, kwa sababu mimi nimekwambia kwa sababu kama kalogwa kutokana yule pale mwanzo alikuwa kuwa hivyo, na kwa kuelezea kwa ufupi kwamba kuna watu walikuwa wanafuata ushauri kwa sister. Umeona, mtu anapata matatizo au mambo tu ya biashara bwana, wanamta pembeni bwana, wanaongea na sister na sister anatoa ushauri, mambo anaenda. Umeona? Kwa hiyo alikuwa anatoa tu mawazo, ushauri kwa watu, yani umoja yani. Sasa hivi kwa mambo anafanya, anaenda atamfuata. Yeye tena atamfuata. Mimi sasa nashindwa hata kwenda Tanga, yani kwa aibu nashindwa kwenda Tanga. Nyumbani kwetu nashindwa kwenda. Aibu anatututia sasa, eh? Nashindwa kwenda.
Unamfahamu Mchungaji Mashimo?
Huyu jamaa mimi namuelewa.
Mara ya kwanza kesi ya Amber Rutty ya video chafu alienda kumtolea dhamana, si ndio? Mpaka hapo itimize kwamba mkamfahamu kwamba kuna mtu ambaye anaitwa hivi. Yeye mnamjua vipi au anasaidia kitu gani kwenye familia kuhusu Amber Rutty? Au ana msaada wote kwa Amber Rutty?
Yule mimi naye, yule naye mimi simuelewi kwanza, kwa sababu nikisema nikimwongelea yani kwa wema Namkosea Mungu. Kwa sababu sijawahi kuonana naye, lakini nakuta interview zake, nakuta mambo mengi anaongelea, lakini namuona na yeye kidogo mental. Umeona kidogo.
Nabii Mashimo na mchungaji Mashimo naye mento.
Mimi namuona mental tu kwa sababu kama mchungaji anatakiwa na baadhi, yaani disha tuweke mambo ya nani ya Amber. Upande mwingine na yeye namuona ni mental kwa sababu huwezi kukaa na mambo ya dini. Sema basi bwana tusiviongelee, sema na yeye kidogo hamna kitu.
Kuna ile swala kwenda kumdhamini na haina maana kwenu.
Kumdhamini ina maana, lakini baada alipotoka pale na yeye naona simuelewi, wale wale tu. Kwa hiyo inawezekana naye kana cheti cha mental hatujui. Hivyo.
Bwana, hapo mmeenjoy vitu vingi sana kutoka kwa Pinocchio, si ndio? Pinocchio. Brother, unaimba, maana una muonekano wa kisanii.
Bro, mimi nikwambia kitu kimoja. Ndio maana sikufunguka. Mimi nina vitu vingi, sawa? Mambo ya biashara, umeona? Na kitu fulani sikufunguka, nadhani niliongea tu juu juu na mambo mengi, lakini nashindwa kufanya kwa ajili ya dadangu. Sawa? Huyu Amber mwenyewe huyu na ngoma naye, lakini nashindwa sasa hivi kufanya naye kitu chochote. Umeona? Kwa sababu alipoanza kuja huku Dar, mimi na mimi nikaja. Kwa hiyo vitu fulani hivi akana nielekeza, tukawa tunashirikiana vitu vingi. Kwa hiyo mwisho wa siku tukatoa ngoma. Umeona, mimi na dada yangu. Ipo kapuni. Lakini sasa siwezi sasa tukakaa mimi na dada yangu tufanye ngoma, tufanye video, tufanye hivi. Kwa mambo anayofanya mimi atanifanya niwe na jina baya. Ndio maana nimekaa tu, umeona? Nimekaa tu namsikilizia na mambo yake anayofanya. Hivyo.
Ushakutoka wimbo wote labda ambao uko mtaani au bado?
Sema wewe ndio hivyo, sema elewa kwamba nimekwambia nina ngoma na madamu oo, mwenyewe anajiita madamu oo. Lakini sasa naweza nikasema sasa hivi siwezi kufanya chochote kwa sababu ashanipa jina baya, nifanye nini sasa eh? Ananiharibia.
Eh bwana, safi, umeenjoy vitu vingi sana. Nilikuwa na Pinocchio mmoja, ni mdogo wake, sio mmoja, ni mdogo wake Amber Rutty, dada yetu. Sababu kusema hivyo, amezungumza vitu vingi sana. Hope umeenjoy show hii ya leo. It's your boy Tris katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter, unatupata kama Longa TV. Director wangu wa nyuma kabisa hapo, sema ngaba ni Chacha Lito. Jamaa alikuwa na rafiki yake bro. Ni aje bro?
Safi.
Ongea chochote mwanangu, kimya.
Nilikuwa namsikiliza Mnyamwezi wangu wa Maliki.
Chochote cha kuongea kuhusu Amber Rutty?
Da, kusema ukweli mwanangu anaumia sana kutokana na matatizo ya dada yake.
Umetambia isha kuzimia, alizimia kwa muda gani labda? Na kujifungia akijifungia bado anachukua muda gani kutoka tena nje baada ya issue kutokea?
Kusema kweli juzi muda ambao napata mimi nilianza kupata taarifa, kuna mtu ananiambia yule mwanao yule vipi, nimeona video chafu za dada yake, vipi yupo? Namtafuta, nikaja mtafuta, nikamwambia vipi bro, nasikia kuna video zinasambaa hivi hivi. Akanambia nimeambiwa, lakini mimi sina uhakika, nataka nizione. Baadaye akaja kuziona yeye mwenyewe. Ndio anakuja geto analia, bwana, mimi nimeona sister ananitia aibu kila siku mambo, nishamwambia solewe na mtoto yule dogo ndo anayemtia aibu, kwa sababu kabla hayupo naye sister, kusema kweli, kwa sababu nishamuonaga anakuja naye ya Amber Rutty ni mtu mcheshi, unaongea naye vizuri, lakini baada ya kuanza mahusiano na yule dogo ni kwamba kama amempotezea direction fulani hivi. Kwa hiyo baada ya Mnyamwezi kuja ghetto, tulikuwa tunaongea analia. Baadaye sasa, unajua hasira sio mtoto wa kiume, huwezi ukaona dadako anaingia sehemu mbaya alafu ukawa unaridhika. Kwa hiyo baada ya kuona zile video anakuja analia, analia vipi? Ambia nishaziona bana. Bahati mbaya akaja akazimia kama nusu saa hivi, nampepea nusu saa nzima mpaka nataka mpeka hospitali mwagia maji nini ndo anza pata fahamu. Lakini siku mbili zote yupo ndani tu, hataki kutoka. Chakula tu amuingize chakula chenye saa nyingine anakataa, mpaka unamforce kama wewe mwanaume jikaze, mambo ya kawaida yanapita. Kuna vitu ambavyo sio vya kuviwekea sana maanani, hata kama sister anachafua kama hivyo, lakini huwezi ukaacha kula. Au ni mambo kukaa naye kuongea naye.
Eh bwana, uko hivyo, mimi naitwa Tris. Hii ni Longa TV. Until next time. Bye bye.